Karibu Tuzo Online.
Waza kweli kweli ni kwa namna gani tutamnyoa nyumbani kwao Angola, tumnyoe Dar es Salaam, tuingie group stage. Tukishamaliza michakato ya kuingia group stage, ambacho ndio kitu muhimu sana wanasimba wanatamani kukiona, tukimaliza sasa ndo tunarudi huku nyumbani sasa local league kwa ajili ya kwenda kuhangaika na hawa wazee kukamia kamia, tuwanyoe na wao. Oktoba hii iishe kwa amani.
Oktoba move imeanza nzuri sana kwa sababu 12 mmeanza kuzihesabu tatu.
Ya Dodoma Jiji atawahadithia wenzie namna gani ambapo Simba inakufunga na inakupigia mpira mkubwa. Na katika timu ambazo zinapaswa kushukuru sana Mwenyezi Mungu, yani kabla hawajaanza safari ya kurudi Dodoma wangepata muda wa kuswali kila mmoja kwa imani yake kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo hii tulikuwa namtia si chini ya goli 7, nafasi za wazi kabisa ambazo tumekosa. Chama, tazama nafasi za Phiri, tazama nafasi ya Kibu Dennis, tazama na, yani isingewezekana kwa siku ya kawaida kukosa nafasi kama hizo. Ndio maana nasema wanapaswa kumshukuru sana Mungu, vinginevyo alikuwa anakula 7, 8 na kuendelea.
Yule kijana wangu Inonga wakati anafanya warm up alijisikia vibaya, alikuwa anasikia kizunguzungu, kama unaona alikwenda kalala chini kabisa. Sasa tukaona hatuwezi kuendelea kucheza naye. Matokeo yake tukamtoa, tukamweka kwenye chumba cha mapumziko, akaanza kutapika, inaonekana labda ana matatizo katika mwili wake. Ndio tukafanya ile mabadiliko yale ya kumuingiza Kennedy Juma.
Kwa faida ya wanasimba, hali yake ikoje kwa sasa?
Ndio. Mpaka tunatoka sasa hivi madaktari wamejaribu kujitahidi kadri ya uwezo wao, mpaka tunaendelea mechi hapa alikuwa ajisikia vizuri, lakini tuende kuendelea na taratibu zaidi kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu hali ile haikuwa ya kawaida. Mtu amefika ameanza kusikia joto, kama ajisikia vibaya, kizunguzungu, na mwisho yote akaanza kutapika. Kwa hiyo ni dalili kwamba ana matatizo. Kwa hiyo nafikiri idara ya matibabu ya madaktari wanaifanyia kazi kwa karibu sana ili kuhakikisha kwamba ana recover haraka.
Sorry Sheikh.
Sasa tafsiri hii jinsi walivyokuwa wanakosa nafasi, nyie inawatengenezea nini Simba hususan kama uongozi?
Ndio mpira wenyewe huo. Ameshakula 3, basi tumwache naye akapumzike, bado mdogo. Ukifunga nyingi achelewe kukata tamaa akafa.
Lakini Ali, nataka kujua sasa mkakati sasa kuwafuata hadi Agosto huko Angola.
Ya kesho Jumatatu inshallah tutatoa mwongozo ni kwa namna gani na lini timu itasafiri kwa ajili ya kuelekea Angola. Hivi sasa tunamalizia kwanza kusherehekea ushindi wa kumnyoa Dodoma Jiji Football Club.
Ni ruksa kesho kwenda makazini asubuhi saa 12.
Kazi watafanya wengine.
Ni alama 12 nyumbani hapa katika mechi zile 4 za ligi kuu.
Yeah.
Leo tayari imeshapata alama 3, bado alama 9. Unaweza ukazungumza nini alama 3 za leo?
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuvuna alama 3 hizi, zilikuwa ni muhimu sana kwa ajili ya kuanza vizuri mwezi wetu huu wa 10 ambao una vitu vingi ndani ya mwezi huu, lakini vile vile ulikuwa ni ushindi muhimu kwa ajili ya kuonesha progress ya timu yetu. Ni ushindi ambao tumeuhitaji sana. Tumejiandaa kwa muda mrefu kwa ajili ya kuja kushinda mechi hii. Kambi ambayo tuliweka visiwani Zanzibar ilikuwa ni maksusi kwa ajili ya mechi hii. Mechi za kirafiki ambazo tumecheza ilikuwa ni maksusi kwa ajili ya mechi hii. Kwa hiyo maandalizi yote makubwa ambayo tumeyafanya, tulitarajia kupata matokeo makubwa vile vile katika mchezo wa leo, na imetulipa. Tumepata matokeo mazuri, mpira mkubwa, ushindi mzuri. Kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini wakina Pep Guardiola wote hii leo wameshinda.
Okay, labda kwa sababu pia ulisomea ukocha, uchambue lile goli la Moses Phiri. Watu wengi walikuwa wakiangalia pale namna gani anaweza kupachika bao na akapachika bao.
Ya, unajua Moses Phiri bwana, magoli yake kila siku yanabadilika badilika. Hii ya leo amepiga shuti la umbali mrefu hapa na Chalinze. Ni long range. Golikipa wa Dodoma Jiji ameruka lakini hola. Kwa hiyo ile nyakati ambayo unategemea Phiri angepiga chenga, Moses Phiri anaamua kushoot. Nyakati ambayo ungetegemea shoot Phiri atashoot, yeye anapiga chenga. Kwa hiyo ni mtu fulani hivi ambaye anabadilika badilika kutokana na ubora wake, na ndio maana sisi kama Simba tunamuita General Moses Phiri.
Goli lenu la kwanza kupitia Instagram page yenu ambayo ina wafuasi wengi katika klabu za hapa nyumbani Tanzania na upande huu wa Afrika Mashariki, tumeona kwamba mmemshukuru sana Abdalla Shaibu Ninja. Kuna nini hapa?
Hatujamshukuru. Imeandikwa kwamba ni on goal, amejiweka mwenyewe Abdallah Shaibu Ninja. Ukipigwa pressure, ukipelekewa pumzi ya moto, lazima ujifunge.
Haina uhusiano na labda kwa sababu aliwahi kuwa kwa watani zenu Young Africa.
Haina uhusiano wote. Tena wangetegemea angekaza zaidi kwa sababu ana damu ya upande wa pili, lakini ni pumzi ya moto ndio ambayo imemchanganya akajiweka, na hajaanza kujifunga leo, labda kuweka sawa sawa, hajaanza kujifunga leo. Ukimpelekea pumzi ya moto lazima.
Okay, labda Mission Oktoba inaendeleaje sasa kutoka hapa?
Mission Oktoba tumeianza vema, namshukuru Mwenyezi Mungu. Tumechukua 3, bado 9 ziko mbele yetu, lakini hizo 9 za mbele kwa hivi sasa tumeziacha kando, tunajikita zaidi kwenye mission ya pili ambayo ni mission group stage, kuhakikisha kwamba tunamnyoa Primeiro de Agosto kwao na Dar es Salaam ili tuweze kuingia hatua ya makundi. Wanasimba wanasubiri kwa hamu kuiona Simba yao inaingia hatua ya makundi. Michuano ya kimataifa ndo wanasimba wanapenda kuiona timu yao huko, ndo wanasimba wanapenda kuenjoy. Leo umepishana na Al Ahly, kesho umepishana na Mazembe, kesho kutwa umepishana na nani? Ndo wanasimba wanapenda kuona timu yao ikishiriki michuano hiyo. Kwa hiyo akili yetu kwa sasa inawaza zaidi mechi yetu ya Primeiro de Agosto Angola, tukafanye balaa, alafu turudi nyumbani hapa Benjamin Mkapa, tuje tumalizie shughuli, tuingie group stage. Tukimaliza na shughuli za group stage, sasa tunaelekea kwenye kutafuta points 9 ambazo zimesalia kwa mwezi Oktoba. Tarehe 23 na kwenda kumpitishia mtu wembe, tarehe 27 na kwenda kupiga pale, na tarehe 30 tunakwenda kula miwa. Basi watu wale, imekamilika.
Mission Oktoba hiyo. Labda kwa kutamatisha, labda zungumza na mashabiki wa Simba ambao wanatamani kusikia kuhusiana na Juma Mgunda, Pep Guardiola mne.
Pep Guardiola, Juma Mgunda, tangu ameingia Simba Sports Club, Simba haijawahi kuruhusu hata bao. Na Juma Mgunda alikuwa ni mshambuliaji, enzake anacheza. Na ni mshambuliaji wa maana, alikuwa mshambuliaji hatari, ana balaa. Sasa anafahamu namna ya kuwafundisha mabeki kutengeneza ulinzi uliokuwa imara. Kwa hiyo ukimwangalia Kennedy Wilson Juma amebadilika sana hivi sasa. Anachukua, anazima, anaondoka. Ukimwangalia Joash Onyango yuko very superb. Hapo bado kuna Inonga Baka nje, hapo bado kuna Mohamed Ouattara nje. Balaa ni zito nje kuliko balaa jingine. Kwa hiyo Juma Mgunda ameisuka safu ya ulinzi ya Simba kwenye ubora wa hali ya juu. Katikati ukimtazama Jonas Mkude amezaliwa upya. Muzamil Yasin ndo balaa lake halina mfano. Ukija mbele sasa ndo kuna hatari zaidi. Watu wanapishana tu kule, huku Kibu, huku Chama, huku Firi. Hapo sasa Sako hayupo, Banda kaumia na Okra hayupo. Simba nyinyi, Mgunda ana hatari yule.
Haya, zungumza na mashabiki wa Simba sasa.
Bana amenikumbusha kuhusu Kiombo. Yes, Kiombo amefunga goli lake la pili hii leo. Kiombo ana magoli mengi kuliko nani najua. Kuna mshambuliaji mmoja alitoka Guinea kama sikosei. Toka Guinea. Yuko timu moja hapa nchini. Magoli yake yote ukijumlisha msimu uliopita na msimu huu hajamfikia Habibu Kiombo mwenye mwezi mmoja Simba Sports Club. Na bado Habibu Kiombo atafunga sana sababu goli analijua, na hizi timu zote za Tanzania hii Habib Haji Kiombo ameshawahi kuzifunga katika nyakati tofauti. Kwa hiyo ataendelea kuwasha moto. Mashabiki wa Simba kwanza leo niwashukuru, at least mwitikio unatia moyo.
Banazaria, piga banazaria.
Tukiendelea kuhamasishana naamini tutafikia lengo la kuingiza mashabiki wengi zaidi uwanjani. Kwa hiyo mimi niwaambie mashabiki wa Simba, hasa wale ambao wanasema hatuji uwanjani kwa sababu performance hairidhishi, niwaambie tu kwamba Simba yetu imerejea. Hii leo kila mmoja ameiona Simba ikipiga mpira mkubwa, morali ikiwa juu, confidence ya wachezaji iko juu, mikimbio na kila kitu kiko sawa sawa.
Magoli matatu.
Kwa hiyo waje uwanjani sasa.
Nimesema mimi nimeongea mimi kwenye media, nimebeti tena hela ngapi?
Semaji, jana wakati press ilizungumzwa kuwa ni wachezaji watatu ambao inawezekana wakakosa, wachezaji watatu muhimu wakakosa mchezo wa leo, lakini leo hatujamuona Okra. Shida ni nini? Labda
Okra hajaamka vizuri asubuhi ya leo, na akazungumza na benchi la ufundi kwamba naombeni nipumzike leo nijiandae kwa ajili ya mechi ya Primeiro de Agosto, na kwa kuwa Simba tuna watu wengi tunaomba tuwe pumzika, endelea kula popcorn, wacha sisi tukashinde huko.
Nini kilitokea kwa Inonga? Tumeona Inonga alipangwa kwenye kosta, lakini baadaye wakasema ataingia Kennedy Juma.
Yani mabadiliko ya kiufundi tu. Mwalimu Juma Mgunda kuna yani Kinonga, hebu tulia kwanza, mwache Kennedy afanye balaa.
waambie sasa mashabiki wa Simba, safari ya Angola ni lini mnaondoka?
Ya safari ya Angola rasmi taarifa yake tutaitoa kesho Jumatatu. Tulikuwa tunasubiri kwanza tumalize kupata ushindi huu wa Dodoma Jiji. Baada ya hapo sasa tuanze kuzungumzia maandalizi yetu kuelekea mechi yetu dhidi ya Angola. Lakini yote kwa yote ni kwamba tayari matayarisho yameshakamilika, advance party imeshakwenda Angola last week, tumeshaandaa maandalizi yote. Kwa hapa nasubiri tu kuambiwa na Simba tutaondoka lini, tutaondokaje kwa ajili ya kwenda Angola. Tumalize bwana.